Hello guys, welcome back to Chris Baraka and Family. So today I have a very special announcement to tell you. We are going to start a new show called Motherhood under Chris Baraka and Family. So this motherhood stories, they're going to encourage so many women out there. You know, you can meet so many women that go through a lot in life na huwezi jua. So most of their stories, they will encourage women out there, so many ladies who have lost their kids and everything. So you're going to meet a very beautiful lady called Lucy. She has a very, very, very encouraging story. She carried a baby for 9 good months, and the time she went to give birth in the hospital, she heard the cry of the baby, but after a few minutes she was told that the baby is dead. So keep it locked and watch this story. I hope it will encourage you. Hello guys, welcome back to another episode of Motherhood. Today we have a very beautiful lady called Lucy, and she's going to share with us a story and a journey about motherhood. Karibu Lucy.
Asante sana, nimeshukuru. Na hope kila mtu ananiona na ananielewa, ataelewa ile kitu yenye nitasema. Nimetoka mbali na mahali nimefika kuna tofauti.
God bless with
God can bless.
another husband who is a great man.
Yeah. Yeah.
Mkakuja mkapata some mtoto mwingine.
And he loved my son a lot. Ne akaniambia so he want a baby and we plan everything na nikakuwa pregnant like
Sa hii time ulikuwa ready because ulikuwa umeshakuwa na experience, because wewe mwenyewe ndio umetake mtoto.
yeah. Yes.
Wenyewe wengine at least unakuwa na chance ya kufunzwa na your mom ama your aunt, kuna wenye wanaweza kuja close, your friends wenye wamekuwa mothers, but you yourself ndio uli take time tu wewe mwenyewe ku take care of your son.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa hiyo uko na more even experience, so you are so ready for this second baby.
Yes. Mm. So my second baby, sahii nimejua, yani najua kila kitu, so sikuwa naona big issue kupata ball nyingine, kupata mtoto tena.
Yeah.
Nilikuwa naona ni easier juu the first thing nilijifunza kwa huyu, na si kupata mtu wa kuja kuniambia hivi na hivi. So nikipata huyu sikuwa na, yani nilikuwa nafanya tu kazi kama kawaida, lakini hii ilikuwa tu sijui, yeah, I think the second born inakuanga na challenges juu the first thing ujuangi ni
Kawaida. You are the first, you're very active.
yeah.
Utapata hata ufeel, even the doctors ukienda hospitali wanasema mimba ya pili, so many women always complain, oh nimechoka, siwezi tembea sana, oh mimi nasikia hivyo.
Yeah. Mm-hmm.
But the first one is very easy.
Yeah.
So this is the second one.
The second one, my friend, is difficult juu zile vitu ulikuwa una feel, yani hiyo nilikuwa na feel ati kutapika nini, sasa hii imekuja sasa hata ndio the more worse juu maybe hata unaona kitu na uko nje inakukujia kwa mind, alafu unaona vile nilikuwa naongeanga na watu kitambo ina change.
Inakubore, ina change.
Naona huyu mtu sitaki kumuona karibu, naona akinibo nataka tu aende nisimuone. So hii ilikuwa tu more, yani ilikuwa na attention. Nasema hii ilikuwa na attention tu, yeah.
Unataka attention mob, unataka ya.
So kukunywa, kukula, yani napata hata sina appetite. Naweza amka nianze kufanya kazi. Okay, hii sikuwa nalalanga most of the time. Second born ilifanya kwanza hata nitembee, nilikuwa natembea mpaka hata nafura mguu, napata nimeenda, nimetoka, nimeenda far, natembea mpaka nasikia yani hapo nimesimama, mguu, nasikia bado nataka kuenda, mpaka nasikia watu wananiambia, "Gai, umefura miguu na bado unataka kutembea."
Mguu zimekataa lakini unaenda kwenda tu, yeah.
Naambia, nataka tu kuwalk around na nilikuwa nataka kuona tu vegetables, yani naona matunda zimepangwa.
At that time, are you buying the fruits ama ni kuangalia tu?
No, kuangalia tu, nione tu.
Kama tourist attraction.
Nisione. Nisione tu, lakini nikiziona alafu baadaye niende home.
Mhm. Mhm.
Sasa wakati nimerelax niko kwa kiti, nakumbuka, ai, niliona matunda fulani Kayole. Na saa hiyo maybe naishi Saika.
Unataka kuenda ya Kayole.
Na nataka kuendea yenye niliona, si yenye naletewa.
Mhm. Mhm.
So nilisoma vitu mingi kwa hii second na nikaendelea tu hivyo.
Mhm.
Yaani kuna time nilikuwa nafikanga sitaki kufanya kitu hiyo siku, nishinde kama nimejifungia kwa nyumba nilale.
Mhm.
Sitaki kuongeleshwa na mtu yoyote, nataka kukaa tu peke yake. So nilikuwa naishi mahali nilikuwa naishi, hatukuwa tunapata maji throughout. So lazima ungechota maji. Nilikuwa napenda sana kuishi juu third floor, na tulikuwa tunaendea maji ground floor.
Mhm.
So cause I have a new husband and a new life now,
Mhm. Mhm.
lazima ningeendea maji.
Maji.
Na sasa niko kwa plot ingine sasa mgeni na watu wengine wageni. So hakuna vile unasikia tu wakiongea huko nje, leo hujachotelea maji.
Oh, so unasikia.
Unakumbuka sasa unasema ai, na nikilala ni nani atanichotelea maji?
Pia wewe unataka maji.
Sina mtu anajua mahali niko.
Mhm.
So ni wewe tu, we juu ni wewe mzazi. Unajua sasa umepata courage ya mtoto wa kwanza, ni wewe umejicourage, ni wewe umekuwa na yeye, yani umegrow na umejua ni wewe unafaa utake care of everything.
Mhm.
My husband hakuwa around, ametravel.
Oh, because of his work.
Yeah.
Okay.
So nasikia watu wakisema maji itapotea kesho, haitakuwa for another 2 weeks.
Mhm.
So ikabidi tu niamke niende chini nikachote maji. Saa hiyo nilikuwa na 7.5. Nilikuwa na nikiendea maji nasikia jirani akisema anabeba mtungi na ako na mimba. So
Yeah, saidia nasema tu wanabeba
anasema lakini anashindwa atanisaidia aje, na first thing tukipatana pale kwa maji sasa nini hivyo.
Mm. Hivyo tu, yeah.
Sasa wanaona tu nimeshika maji, nilikuwa strong juu sasa najua ni mimi sasa niko around na ni mimi nafaa nifanye hiyo job.
Mhm.
Hiyo nabeba maji napandisha mpaka third floor.
Yeah.
Kuna hiyo the last month ya niseme iko 8.5 ndio maji ikakuja.
Mhm.
Hiyo siku kwanza ilikam, nilikuwa nimeweka miguu kwa basin juu I think kuhangisha miguu sana inafanyanga miguu ifure.
Huwa zinafura. Yeah.
So nikachemsha maji nikaeka kwa beseni, nikaambiwa unafaa uzichome.
Au kuzichoma.
Juu nilikuwa nimeenda clinic wakaniambia unafaa uzichome na uache kumove na uache kufanya kazi mingi. Unajua nyumba inakuanga na movement, umeenda hapa, umeenda pale, umeenda hapa, mara uko kitchen, mara unatembea.
Mm.
Kama hiyo nilikuwa nakwambia nilikuwa natembeanga sana.
Mhm.
In a day singekosa kuenda kutoka Umoja mpaka Kayole.
Wow.
Mguu napitia hivyo Masimba hivyo na cut hivyo natembea.
Yeah, that's a very long distance. Mhm.
Saa hiyo sasa imefika sasa huyo my husband when he came back alipata nimechotelea maji na akaambiwa ni majirani, akini anabeba maji na ako na box, si mtafute mtu wa 50 bob pale atakuwa anapandisha hiyo maji juu.
Mhm. Anapandishia maji.
So ikakuwa mimi niko na ile, kwa nini walimwambia na mimi nataka kufanya kazi?
Yeah, that's true.
Unaona? Saa nikasema nitafanya sita hiyo 50 bob ati nitaisave mimi nimbebe.
Mhm. Ubebe mwenyewe. But huko unajua you're hurting yourself.
Kumbe ya sikuwa najua ati nilikuwa najua mtu ako na mimba na ako karibu kuzaa anafaa kuwa active.
Okay. Unafanya exercise.
Unaona, unafaa kuwa active juu vile nilipush mtoto wa kwanza Niliambiwa huko unafanya more exercise.
Mm.
Unajua ukitaka ikuwe easier lazima ufanye kazi, lakini usi overwork, unaona?
Mhm.
Walikuwa wananiambia fanya job kidogo tu, una relax kidogo, lakini unaona kubeba maji na ni mitungi karibu 20 in a day na uko na ball, unaona ni kujipatia kazi.
Mm. Yeah, that's
So nikakaa kidogo. Vile huyu nikienda clinic mara ya mwisho niliambiwa sasa it's my time, sasa nitulie, relax kidogo, nitulie kabisa juu pressure yangu iko juu na nisieke vitu kwa mind sana, nitulie, nikuwe mtulivu.
mm. Mhm. Iko juu, yeah. Kwa mind.
I think the courage ya kwenda hosi the first time ni mimi nilichukua gari, nilikuwa najua where to get a car, niende mpaka Pumwani juu nilikuwa nishaendanga kutembea huko Pumwani hospital nione vile iko. So hii ya pili nilikuwa nashindwa sasa, naishi huko Saika, kuconnect kutoka nitaendaje mpaka Pumwani?
Utaendaje mpaka je Pumwani?
Akaniambia Mama Lucy, tulikuwa tunaendanga clinic huko Mama Lucy Hospital, na hiyo ilikuwa month ya mwisho ndio sasa akaniambia hiyo pressure yenye uko nayo juu sisi huwezi pewa dawa, itabidi tufanye mind yako relax every day.
Okay.
Unajaribu, unakuja una to visit, tunakuongelesha kidogo, alafu tuone kama itacool.
Mhm. Mhm.
So my husband is always busy sometimes because of job yenye anafanya.
Also, he has to go. It's like not like a job ya kwenda na kurudi all the time.
Yeah. Wanaweza enda waike mzigo alafu then waambiwe wa deliver around mahali wako.
Mhm.
So ni mimi peke yangu, lakini tulikuwa tuna communicate. Lakini time ya kwenda kupatiwa, time ya kwenda kupatiwa mtoto, tulishift where I was.
Mhm.
Tulikuwa Saika. Akaniambia mahali anafanyia kazi, anafanya kazi Embakasi Chief West. So lazima akaribie job mahali iko karibu ili awezange kufika job mapema. Kamwambia ni wapi, akaniambia Utawala. Mie sijawahi kuwa Utawala ever ever. Mi nasikianga tu place inaitwa Utawala.
Mhm.
Sasa tukakuja tukatafuta, thanks God tulipata job na tulipata nyumba na tukapata wenzake wenye wanakaa huku wakamsaidia kutafuta hao.
Mhm.
So nilikuwa naomba tu Mungu hiyo siku job ifanye nini, tupate nyumba hiyo siku, na tukapata hii nyumba.
Okay.
The best of him, anakaa next to us, ako tu hapo karibu, lakini anafanyanga job yeye hapatikanangi, anaendanga hizo side za Lodwar, so anaweza disappear kama 3 months.
Mhm. Yeah.
And vile tulikuja tukahama hapa, nilikuwa sasa
Almost.
niko almost namuuliza sasa connection. Sasa nilianza kumuuliza connection ya kutoka hapa kwenda mpaka Mama Lucy ni tuta connect gani aje?
Mama Lucy.
Sasa ananiambia kuna gari za kutoka hapa kwenda mpaka Doni, za kwenda mpaka pale Lauda, alafu za Doni, then you connect uende nazo mpaka Mama Lucy.
Mhm. Don't need then you connect.
Ndio aliniambia Mama Lucy ndio iko karibu,
Mhm.
na huko ndio nilikuwa naenda clinic. Sasa akaniambia vile sasa nitatoka hapa niende. Nikamwambia lazima niende nifanye hiyo kama huko around, niende before nione ni wapi, ili nikipata na hiyo uchungu niende.
Mhm.
Hiyo siku haikufika. So yeye ametravel, ameenda job, mi niko peke yangu, nimepata kila kitu, uko alone you. Alafu huku si kama huko mahali ulikuwa unaishi, at least unaweza ita jirani.
Yeah, that's true. Huku kumetulia.
Huku kumetulia na kila mtu ana mind own business.
Kila mtu ana mind business yake. Mhm.
Hawezi enda kugongea mtu mlango juu hujui ni nani.
So labor ilianza around 6 asubuhi. Nikaenda nayo, nimenyamaza tu kwa nyumba juu siwezi tembea, sijui ni nani nitaenda kupata, sijui ni nani atanisaidia.
So kaamua kutulia.
Nikatulia, nazunguka kwa hiyo nyumba, naenda bedroom, nasikia uchungu, nainama, nainama. Vile experience ya kwanza niliona huko watu wanafanya, nikasema mimi nitatulia tu juu najua ai, maybe ni kauchungu kakukuja na kwenda, juu ilikuwa inakuja ina disappear, inakuja ina disappear.
Kwenda.
So nikatulia kwa nyumba, naenda bedroom, naenda kitchen, nakunywa maji, naenda sitting room na nione TV, at least nione mind yangu kama hiyo uchungu.
Usahau hiyo uchungu.
Sasa nikaona imekuwa too much. Ikafika saa 10.
From 6 a.m. mpaka saa 10.
Yeah, mpaka saa 10.
That was very long.
Sasa mi juu sasa huyu naye ameenda, simu imekuwa mteja. Unajua juu ya long distance maybe anaweza kuwa tulikuwa tunaongeanga na yeye most of the time, simu imeisha moto. So nilikuwa nashindwa sasa nitafanya aje, ni nini itanisaidia sasa. Akaniambia simu yake imeenda off, maybe nimpatie kama 3 hours ningojea charge simu. So sikumwambia niko na hiyo uchungu, lakini niko namwambia kuna mtu unajua ako na gari karibu anaweza nipeleka hospitali. Aniambia wacha tuone. So hakuichukulia ikiwa like serious.
Serious.
Maybe alikuwa anasema nataka kwenda kuona hiyo Pumwani vile, nataka kwenda kuona Mama Lucy vile iko, ndio alikuwa ana plan kwa mind yake, lakini sikumwambia nasikia uchungu.
Hiyo vile Mama Lucy.
So at the long last ndio vile niliona ai, imefika saa 10, ai, wacha tu nimpigie simu ama nipigie mama yake simu nimwambie. Kamwambia mama, vile sasa nimezunguka kwa hiyo nyumba na uchungu na uchungu na uchungu na sitaki kutoka, nimevaa dhera alafu maji kapasuka. Nikienda kufungua mlango maji kapasuka. Juu sikuwa na credit, nikasema niende credit, ninunue credit, nipigie mama yake simu nimwambie.
Yeah.
Hiyo time ikufika. Na my first born hakuwa na mimi, alikuwa na cousin yangu anaishi Umoja, so sikuwa na mtu yoyote anaweza nisaidia juu ilikuwa ka holiday. Saa nikaamua tu niteremke tu stairs kama hiyo uchungu imetulia. Unajua hiyo uchungu ya labour inakujanga kama imepita, inakuja inapotea kidogo, unaisikia tena ndio hiyo imekuja.
Kama na mgongo inarudi.
So mi nilikuwa ile ya mi kabla nifike pale chini, saa najaribu kuteremka haraka haraka ili kauchungu kakue kamepungua. Kwenda kuteremka ya kwanza, ya pili, nikasikia maji, alafu naogopa majirani wasione nini imemwagika. Nikasikia maji imemwagika chini, nikasema oh God, hakuna mtu ako karibu na mimi, simu ndio hii, sina credit, nimetumia please call me zote, sina mtu, sijui mtu yoyote huku, nitasaidika aje?
Haujui mtu. Oh.
Cousin yangu na yeye alikuwa na the small phone kale kadogo, so kalikuwanga na shida ya betri. So alikuwa ananiambia sana sana ukinikosa niko mteja, niko ni iko na shida. So niseme kama hiyo labor pain ilikuja kabla ya one week, juu nilikuwa nimebakisha wiki moja, so ilikuja kabla. The first born alipitisha na one week. Sasa huyu second born amekuja kabla ya one week ikuje.
Yeah, one week, yeah. All pregnancies are different.
So
Yeah.
yeah, saa vile sasa nilifika hapo kwa stairs, nikaona maji imemwagika. Nilikuwa karibu sasa nataka kuinama nipanguze ile maji watu wasinione. Nikasikia kauchungu kamepungua, so nikaamua tu watu wanaona niko na ball vile niko watanichukulia tu.
Yeah, I understand.
So nikaamua tu nitembee na barabara, nikaenda nikafika there is a chemist iko pale. Huyo mama akaniambia this is an emergency, hata hufai ukuwe hapa, unafaa kukuwa umeenda hosi. So nikaona kadi nimeacha huku kwa nyumba na hakuna mtu anajua huku, so nifanye nini?
Ni nani atarudi kwa nyumba tena aende achukue kadi mahali iko aniletee?
Kadi tena rudi.
So ikakuwa sasa hiyo uchungu ya kutoka 6 asubuhi mpaka saa 10 ilikuwa imeniumiza mpaka hapa, hata kutembea singeweza. Nikauliza huyo daktari, naweza panda motorbike inipeleke mpaka Mama Lucy? Akaniambia hapana, hii ni labour, lazima uende mpaka hosi na ni lazima ukae kwa kiti vizuri,
Ukae jibembeleze.
ulale na side juu ni hiyo kitu ni dead kitu ukikalia motorbike juu inakurukarukisha. So kwenda nikaamua, hey, huwezi enda Mama Lucy ati uende hivyo na una hata barua. Nikasema vitu ziko kwa nyumba. Sasa huyo driver ndiye alikuwa ananiambia. Nikamwambia sina pesa, sina nini, maybe hii simu yenye ni mimi tu na hii simu. Unaweza nisaidia saa hii na haina credit, haina nini. Nimetumia please call me zote zimeisha.
Imeisha. Okay.
So ikakuwa sina mtu anaweza nisaidia. Huyo driver akaniangalia akaniambia, ni simu tu uko nayo? Kamwambia, we uko na credit? Mwenye ana click kwa mind yangu anaweza nisaidia ni mwenye alinichukua wakati mathe alipass. So amenilelea hapo mmoja 3, namuitanga my auntie juu she's always there for me. Akaniambia, wanakuitisha kadi tena, kuja na huyo driver mpaka Dandora phase 5 unipeleke hapo, kuna maternity. Hapo nimepeleka watu wengi sana. Nikamwambia sasa nikuje tu hivyo. Kuja tu hivyo mtoto wangu. Kuja na ninajua kama ulianza 6 na huku niambia, nilikwambia kitu kidogo hivi unaniambia. Naambia nilikuwa naona kama itakuja alafu iishe.
Iishe, yeah.
So mahali alinipeleka hiyo maternity, walinichukua tu, walinipokea juu ya auntie yangu. Sasa vile walinichukua akaniambia, na ni kama imeteremka kabisa sasa mpaka nashindwa kutembea. Nikitoka kwa gari wakanibeba, na alafu anakuambia upande kwa kitanda juu wapime huyo mtoto, wapime kila kitu.
Tanda.
Nikamuuliza, mimi nitaweza kufikia hapo? Kama kuinua mguu ni shida, nitafika? Aniambia jaribu tu, kuna hizo stairs na tu kupanda.
Yeah, I know those stairs. Unaingia kwa kitanda.
Nikapanda, nikapanda, nikafika kwa kitanda. Kukaa chini singeweza kukaa chini juu hiyo pain imekuja ika expand sasa inavumia tu ndani. Ushakuwa na kichwa ya usingizi vile inakuanga inafanya mtu hivyo. Sasa nikakuwa namwambia siwezi kaa chini, maybe ni teremke tu kidogo nilale. Aniambia harakisha juu masaa ya mtoto imefika, na kama ulisikia uchungu, niliambiwa nisiende kusema kule nimesikia uchungu mapema na sikuenda hospitali juu sikuwa na mtu wa kunisaidia. So aliniambia ulianza kusikia uchungu kutoka saa ngapi? Nikasema huu ni daktari, sifai nimdanganye. Nikaenda nikamwambia nilisikia 6 asubuhi na nimekuja usiku. Tuseme before nifike huko ilikuwa almost 6.
Almost 6.
So akamalizia kila kitu, nikasikia akaniambia ni push mtoto ndio huyo anatoka. Nikasikia tu uchungu inaenda ikiisha. Nilisikia tu amelia na akanyamaza. So huyo daktari aliniambia, hey, ndio aki kijana kamechoka. Sasa saa hiyo nikienda kumuona akaniambia amenyamaza. Akaita huyo daktari mwingine akamwambia mvalishe hiyo kitu ya oxygen. Akienda kumvalisha mtoto akakuwa amefanya nini?
Amepass.
Amepass. So mimi akaniambia niangalie huyo mtoto, mimi sikutaka kumwangalia juu nilikuwa nimechoka. Alafu huyo daktari ameongea before hata ni muone.
Umeona. So ukafeel, unajua obvious unaanza kufeel that pain.
So nikafeel hiyo uchungu.
So how was that feeling the time umeambiwa mtoto wako amepass?
Nilifeel vibaya, nikafeel yani niliambia hata niliongea hao madaktari wakiwa hapo, God ungenichukua tu uache huyu mtoto.
Hizo ni words zenye zilitoka kwa roho juu ya hiyo pain yenye nilisikia, mpaka nikaambia kwa hiyo yote yenye nimepitia, sikuwa nataka kuforce huyo mtoto, sikuwa nataka kumuumiza na sikuwa natarajia ati atakuja mapema. So nilifika kule nikaambiwa hiyo ni labor pain ndio inakujanga hivyo. So hiyo uchungu yenye nilisikia na alafu nilisikia ameniacha, nilikaa hiyo hospital kutoka hiyo siku, nilikaa siku 2. Na nilisema hiyo siku ya pili mimi nataka kukaa nikimourn tu peke yangu, sitaki mtu yoyote. Niambie tu God anirudishie tu huyo mtoto.
Mtoto arudi. Hiyo inakuwa cry ya kila, okay, most of the women that have undergone the same situation, unapata wanataka tu Mungu arudishe huyo mtoto. Na because ulisikia akilia, unajua ni different kama hujasikia sauti yake. But the moment umesikia sauti ya mtoto wako, unapata most of the women wanasema hapana.
Nilisikia amelia, nikasikia.
Mungu.
Yaani nimefurahi, hata hiyo uchungu nimeisahau vile nilisikia tu amelia, lakini vile nilisikia amenyamaza, alafu huyo daktari ameongea kabla, nilisikia so painful.
Yeah, because alileta at the wrong time.
Yeah.
Angengoja.
Nilisikia painful.
So hiyo duration ya kuheal. So after hapo umetoka hospitali, so you have to go home.
Okay.
How was the experience? Lazima ukuwe na time ya kuheal. How was it?
So vile nilisema nikae hiyo hospitali hiyo siku na the following day, nilikuwa nataka at least mimi nikiongea na mtu kwa simu nasikianga ile kitu yenye iko kwa mind yangu ama hiyo kitu yenye iko kwa akili yangu inaweza isha. So nilipigia huyo my auntie, nikakuja nikaongea na yeye before. Alafu mother in law to my husband alikuja hiyo siku. Sasa vile ako katoto kalipass kama 10 minutes na yeye akafika. So aliona ule mtoto na kuna hiyo mambo yenye aliongea akasema, "Oh, the baby was strong, the baby ako huge, na vile kako strong kametuacha hivyo." Ili ni extend another day, nili extend at least ni feel niko peke yangu na nataka kuambia God kama amechukua huyo mtoto, kama nilikuwa nimempunish na sikuwa nimejua ni labor pain imefika, naomba anisamehe. Na niliomba msamaha for like 2 weeks, sikuli, sikunywi, nalilia tu God. Hata nikifika kwa nyumba, ala my husband vile alisikia hivyo, yeye alisema Mungu ndiye anapeananga na ndio hata hiyo time ingine ndio atakupea, lakini nilikuwa natarajia kuona huyo mtoto although hakuwa karibu juu ya job yake. So mimi kuheal kwangu ilikuwa imenitesa for long juu ya hiyo pain na vile aliniacha.
Yeah.
So ilikuja hata ikacost hata nikakuwa msick, nikapatikana niko na ulcers juu the most niko, yeah.
Oh, ilikuja because of that stress na
Ilikuja through hiyo ya huyo mtoto vile alikuja akaniacha. So nikikaa peke yangu most of the time naweza pata naonanga kitu inakujanga na nastuka juu naona huyu mtoto mahali nimempata kama anaanguka, analia akianguka, unaona. So mi naombanga tu God, naambianga God nipatie hiyo kitu yenye nilimuona akitolewa hapo akipelekwa pale itoke kwa mind yangu, juu nilimuona akilia na nilisikia amenyamaza.
Yeah, juu ulimuona akilia.
So vile niliambiwa niangalie mara ya pili, sikuangalia, na mahali niliona nikienda kugeuka, mahali niliona amekelewa, mind yangu inakuanga inaona akianguka chini. Unaona ile pain yenye unaonanga mtoto anaanguka, unaenda kumshikilia. Sasa hiyo ndio na umuoni.
And that's painful.
Saa hiyo ndio kitu inakuanga ikinikujia na nikakuwa mgonjwa, nikaenda after vile nilitoka hosi, Nilikaa 3 weeks alafu nikaenda hosi tena, nimekuwa msick. Kabla nipatikane ni ulcers, nilifanyiwa kitu nilifanyiwa operation.
Operation.
Nilifanyiwa hiyo kitu ya lazima upimwe uonekane ni nini hiyo inakusumbua. Juu most of the time tumbo ilikuwa inaumia hapa. Na ukienda hosi wanakwambia hii inakuanga ni kufikiria ama inakuanga ni vitu mob. Sasa nilienda nikakaa hosi for 2 weeks. Nimekaa Maria Immaculate iko Lavington. Nikakaa 2 weeks. So nilikaa wakaniambia niko na hiyo ulcers na ziko strong sana. Na karibu ni ili ni heal, lazima nipate watu wengi, ni communicate na watu wengi, itanisaidia.
Itakusaidia in that healing process.
Yeah. So from hospital nikakuja ndio nikaanza kucommunicate na watu, nikajua huyu tunaongea at least. Nilikuwa natembelea madaktari wenye wako hapa karibu, naenda naongea na wao, wananielezea, wananiambia hivi na hivi ufai, na yani nazuia.
That was like how many years ago?
Tuseme 1 year sasa from now.
One year. It was just like from last year. It was last year.
Yeah, it was last year because tulihamia huku November last year.
Last year. So tuseme December.
So unaona it's a year now.
It's almost.
It's almost a year. Yeah.
Wow. So from that time to now, what helped you to heal completely? Ama bado you're in a healing process?
Okay. Kuona hiyo sasa from now ilikuja tu juu ya hiyo sasa nikaona sasa ni mimi tu napata niko na hiyo shida, nikijipatia hiyo stress ya kukaa peke yangu, naona nakuwa msick, unaona. My husband akakuja akaniambia God will bless. Juu nilikuwa naona kama nimemuhurt sana juu alikuwa anatarajia mtoto. Akaniambia, akakuja tu na college akaniambia one day utapata matwins na utaniambia. Unaona?
Amen.
So unaona? Nikaenda usini nikaniambia before you recover, lazima ukuwe umerecover. Ukuwe umekaa kama juu ya hiyo stress huwezi pata, ujipatie time, usipate mimba mapema juu bado hiyo ulcers zako ziko juu, unaona.
Ya kuheal mimba mapema.
So jipatie kama 1 year, 2 years, alafu then utakuwa blood imerudi normal na mind yako imesettle.
Yeah, that's true.
Ndio sasa Hazina yeye akakuja akaniambia God will bless. Nikaona pia yeye ananishikilia mkono.
Yeah, that's true.
So nimekuwa all of a sudden nikiona mtu anatesa mtoto nakuanga tu easier kwenda, hata sijui huyo mwenye anachapa katoto, nasikianga uchungu tu, naenda namwambia usimchape, ama naenda nakachukua naenda nakanunulia vitu namrudishia. So hiyo courage yenye nimekuwa nayo ni ya kuonyesha mtoto God anaweza kupatia mtoto na anaweza, what you have ni uweke God first. Put everything God first, alafu ujue kuongea na watu. Juu the more, yeah, juu the more unakaa peke yako, the more unafikiria mob.
Inasaidia. Yeah.
Na ukisettle ukiwa alone, hauwezi vitu zako haziwezi enda through zote. Lazima uweke.
And the moment unajua kwa stress is the same as depression. Unajua kwa depressed sasa zini unaweza acha job, unataka tu kae peke yako kwa nyumba unafikiria.
Yeah.
That's why most of the people, they even commit suicide.
Yeah.
Yeah. So then so healing from now, sasa hii unaweza ambia watu you have already healed or you're still?
I am strong. I've already put God first for everything. Na nikajua God ndiye kila kitu.
Na nikajua mzigo yenye niko nayo juu ni yeye alinipatia ndiye atanipatia wengine. Saa I'm expecting double because I have that faith God will remember me and give me twins, more blessing they are coming.
And more blessings. Any patience, patience.
So hiyo inanionyesha nisikuwe ati hope yangu iko chini, na nikuwe napanga kila kitu na plan na God, na nikuwe naeka God karibu juu Mungu ndiye huleta everything.
Yeah. Yeah, that's true.
Yeah.
Yeah, as women, you're always advised that ukienda hospitali unaambiwa about labor. So there are so many lessons that you can learn from that story. Like the time nilienda hospitali wakaniambia ukianza kulabor don't wait for like how many hours.
And
Unaambiwa usingoje like how many, wewe unangoja acha niumwe, ningoje uchungu ikuwe mingi ndio nitoke.
don't wait even at a 10, no, don't even wait for 10 minutes. The moment umesikia hiyo ka sharp pain kamekuja, enda hosi.
Just enda to hospitali.
Yeah.
Usiassume ni false labor because you're not a doctor. Even the doctor tells us that ukienda ukisikia tu uchungu, umeanza kusikia uchungu, we kuja. Hata ili uende daktari mwenyewe to tell you that is a false labor.
Yeah. Yeah.
So you, if you don't pretend like a doctor, you uta end up we mwenyewe unajihurt na utapata unajiumiza all of your life, because so many people wanna take long to heal from depression, from stress, because they have lost their kids.
Yeah.
Mwenyewe umesha connect na your baby since day one ukuwe pregnant, na ni kitu ulikuwa umesha plan.
Yeah. Yeah.
Maybe you know so many women saa zingine unapata I'm doing this for my husband, I want you need to make him happy, anataka mtoto, alafu akikufa unaona ni kama umemdisappoint ama una feel umedisappoint watu wengi huko nje wenye walikuwa wana expect waone mtoto nini, yeah.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Walikuwa na
But the moment una learn, ukiambiwa, the moment you have just started feeling the labor, don't take too much time ati acha ningoje ningoje niume, alafu ikikuwa nini ndio niende. So you have learned so much from Sister Lucy, a beautiful lady here.
Yes.
Na tuna thank God because she allowed herself, she allowed the word of God to work mightily in her life so that she can be able to heal and always remember that God has so many other plans for her in future. And that's not the end of life.
Yes. Yeah.
You have a handsome son mkubwa, at least anaku encourage. It doesn't, inaonyesha you can still be a mom.
Yeah. Yeah.
You're not we si tasa or you have any complications like ati unashinda ukipata miscarriage or anything, inakuonyesha you can be a mom.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tunataka wapatie the parting shot ku encourage. Maybe there are so many women outside there that they are going through the same thing that you went through, na even worse. So what the word that unaweza wapatia ku encourage to help them heal from what they have gone through?
So mi kenye naweza sema, as a women tunachukulianga vitu rahisi, vitu zingine ni ngumu kuchukulia. Juu mi naweza sema ningekuwa na mtoto before Fantan, na ningekuwa na mtu wa kunionyesha vile naweza lea huyo the first born, ningekuwa na a good lesson ya kuonyesha huyu the second born vile naweza. So social, kuongea na watu to know your problems more, ama kuongea na mtu as in msaidiani. Maybe unaweza kuwa na unaumwa na unashindwa vile utaniambia. Juu isipokuwa kama niliumwa nikaenda kugongea mtu mlango, unaona ningesaidika.
Yeah.
Lakini juu niko na hiyo uoga nashindwa ya sijui huyo mtu ikatake hiyo mambo yote.
Sijui huyo mtu.
So ukiwa na ball, so the first thing, ile kitu yenye ukuwa umeamua tu huyo mtoto ni wako, your mind ipelekane na huyo mtoto. Kuna time ingine unaambiwa ongelesha mtoto, ile time unasikia uko na stress, talk to your baby. Unaona, akiwa kwa womb saa hii unamuongelesha. So mi nimesoma vitu mingi as in Kuwa unaongea na watu, unajua huyu mnaweza saidiana. Juu kama ni place umeenda mpya na ujui watu, kuna wale watu wenye unapatanga jirani, maybe anaanika nguo ama anaosha hapo nje.
Yeah.
Sasa unajua when you keep quiet utasaidika. Ni vizuri
Wakienda kwa huyu jirani anajua kuna time msichana alinisalimia huko juu.
yeah, na siwezi taka nione akiumia.
Okay, ya family.
So at least unaongea na watu, jua huyo mtu anaweza kuwa ametumwa na God, lakini anashindwa vile atakuapproach wewe akusaidie.
Yes.
Juu kama huyo driver mwenye alinitoa hapa akanipeleka huko, nilimwambia I have only my phone. Sasa unaona vile ni aliona tu anaweza, anaona niko na ball na nina uchungu, ndio akaamua kunisaidia.
Kusaidia.
Na vile alinifikisha mpaka tukaenda Mama Lucy, alafu tukaitwa huko Dandora. Ndio sasa alisema hata hataki pesa. So unajua mtu kama huyo unamwombeanga God. So help each other. Usitarajie ati vile unasaidia huyu ndio atakusaidia.
Yeah, that's true.
So don't expect anything from anybody, only God. Unaekanga huyo mtu kwa maombi na unaekanga God first. God, nataka huyu mtu mbless juu ya ile kitu yenye amenisaidia.
That's true.
Yeah.
Yeah, thank you so much. We have learned so much. Hata mi mwenyewe here. I've learned so much, so much about motherhood from her story, from the first one to the second one. Kila mtu ako na different stories, but I hope all of them, all of you who are outside there, all mothers that have gone through a lot, if you're still in the healing process, the only thing that can make you get healed completely, just remember God, because God has answers to all things.
Yeah.
Hakuna binadamu atakwambia mtu alikufa juu ya, even the doctors.
Yeah. Yeah. Hakuna.
You see, hakuna mtu atakwambia, but God knows the answers to every question that you have. Thank you so much for watching Chris Baraka and Family. This is Motherhood, and we are so much happy to have you. If you've been encouraged by this story, just comment on the comment section. Don't forget to subscribe. So anytime you'll be uploading, you'll have so much content that will help you grow, help you heal in the process. Thank you so much. We love you. Bye.
We love you.